Amen.
Ule mfugo ulionao wewe huko, nimeona mpaka watu wameweka zile sijui madaki, sijui madaki, sijui gani yale makubwa na yanaibwa kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kunaye mtu anayelinda hao wanyama wako. Kunaye mtu anayelinda hao wanyama wako wewe. Mifugo yako inalindwa na Mungu. Unamfunga kule msituni toka asubuhi mpaka jioni. Kule msituni kuna wanyama wangapi?
Wengi sana.
Na wale wanyama wote hawataona ule mfugo wako. Watapita wakienda, wapite wakienda. Lakini hutoi malimbuko za mifugo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malimbuko ya mifugo unatoa mnyama wa kwanza kwa kila mnyama anayezaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama una mbuzi, yule mbuzi wako akizaa wa kwanza ni wa Mungu. Amen.
Amen.
Yule atakayezaliwa tena na akuwe pale awe mkubwa, alafu naye anataka kuzaa, akizaa naye mtoto wake ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mbuzi wako watakuwa, kila mbuzi ambaye yuko kwa nyumba yako, hakuna mbuzi ambaye ni wa kwanza. Amen.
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 Yule mbuzi wa kwanza utakayemtoa sadaka atakuwa mlinzi wa hao wengine. Toa limbuko mbuzi wako. Toa limbuko kuku wako. Toa limbuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa limbuko ng'ombe wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema basi ng'ombe mzima mimi nikamtoe kanisani mimi. Oh, tendaje hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hebu angalia kutoa huyo ng'ombe na uende ukamfunge jioni ukampate amejifunga na kamba mwenyewe amekufa. Heri vipi? Heri ni ipi? Manake umekataa na umemkosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme nalani wanyama wako, sijawalani na kufundisha. Manake wengine wanasema na walani kama yule.
Kweli?
Na kufundisha. Manake saa nyingine tutapata mifugo yetu inakuwa na shida zisizokuwa za kawaida. Na ni kwamba tulisahau kutoa malimbuko ya hiyo mifugo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujifunze kutoa malimbuko ya vitu vyetu tulivyo navyo ndani ya nyumba zetu. Wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, watu waseme, huyu jamaa mbona anabarikiwa hivi? Maanake yule uliyemwacha pale ni msichana, au ulimwacha pale mdogo wa yule mkubwa uliyemtoa, amekuwa msichana, mimba ya kwanza amezaa pacha mbili, amelipa tayari yule. Ikija mimba ya pili amezaa watatu. Una faida au una hasara?
Una faida.
Eh?
Una faida.
Una faida. Lakini kwa sababu ulikosea yule wa kwanza kumpeana kwa Mungu, unaongeza matatizo. Unaongeza Hatutaki uongeze matatizo.
matatizo.
Haleluya.
Amen.
Tunasema kanisa limebarikiwa.
Yes.
Tunasema kanisa limebarikiwa. Hebu sema
kanisa limebarikiwa.
Kanisa limebarikiwa. Kanisa kubarikiwa ni wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kanisa limebarikiwa ni wewe tukuone umebarikiwa. Vile vitu vyako uko navyo vimebarikiwa.
Yes.
Hata siku nyingine nasema nataka wazee wote wa kanisa wakuje kwangu, nataka niwachinjie mbuzi. Kwa sababu uko na nyingi. Amen. Uko na nyingi.
Huna shida na mbuzi. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa hii huwezi. Maana ukisema niwachinjie ni uende ukanunue. Na ukinunua ni gharama. Ukitupikia ni gharama. Zinakuwa gharama, gharama, gharama. Haleluya.
Amen.
Reverend akija hapa akiuliza Jumapili ijayo kuna mgeni, sijui nani anaweza kutusaidia na mboga, hakuna. Maana kakoloko nyumbani kwa mwenga woza na weli wa wosi ni makunguru. Amen.
Amen.
Kokariko baki nikamwenga bozo komboza kanisa na bango tena kakale kakolo. Kenda gorwenkala. Unaanza kaheri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kanisa limebarikiwa, ni wewe umebarikiwa.
Ni kweli.
Na ukiujua ukweli wa Mungu, utaona baraka zinakufuatilia tu. Amen.
Amen.
Agriculture imefika mwisho. Wanyama na mimea. Tutoe malimbuko. Tutoe malimbuko kwa mazao na kwa wanyama wetu. Kanisa litabarikiwa. Na kanisa likibarikiwa, ni wewe umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Reverend, nipatie wimbo mmoja.
Tusimame sote. Tupige makofi. Yale uliyotenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Amen. Amen. Amen.